Master Key Aziz Ki awaua Ihefu, afunga moja, assist tatu, Yanga ikishinda kibabe. Lile goli la tano lile.
Yeah.
Hapana bana.
Aletano ile sio goli.
Lile sio goli.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nne basi. Nne.
Yeah, ni nne.
Ni nne.
Yeah.
Unajua sema
Nini? Kwani ubao ulisomaje mpaka mwisho?
ulisoma tano.
Ah, sasa nyinyi kwa nini mnasema nne?
Lile la tano sasa alikuingia lile, lakini refa akasema mzigo kati.
Kama refa alisema basi kwani mnakataa?
Unajua refa yule wenda amezoea Yanga wewe anashinda 5 5 5 5. Kwa alivyoona nne akajua kila ngoma ikipigwa ni la tano hilo.
Hamna.
Kama refa alisema, kwa nini nyie mnakataa? Au kwa sababu sijui jamani?
Refa, maamuzi ya refa hayana reverse. Ni kweli. Lakini ile la tano hadi wanayanga wenyewe wamekataa.
Hivi Kibe, hebu tusaidie bana. Kwa mfano ile kamati ikienda kuketi
Hakuna kinachobadilika.
Thank you Kibe.
Kwa hiyo ile imeisha ile.
Ile imeisha. Sema uzuri hata Brown mwenyewe jana mbona katika story akasema ile tano lile bwana limeharibu mambo. Yani Yanga ameshinda tano lakini lile tano mwamuzi naye mbona kama ameharibu shughuli.
Mazoea.
Na ile manake pale ambaye anaangaliwa kwa jicho la karibu kabisa ni mwamuzi msaidizi Kibendera. Yeye ndo alikuwa na access pale ya kuzuia shughuli.
Ya kusema hapana hapana mwamuzi wakati hilo sio goli. Aliyepiga ni nani kwani? Ule mshuti.
Maxi.
Maxi. Okay, kweli bwana. Piga ile moja ilikula noto kangai kadunda chini. Mwamuzi akasema kati kati. We mwamuzi bwana.
Au mwamuzi alikuwa na review ile goli la Marcus Rashford kwenye mechi ya United na Man City. Je, ipigwa pigwa kama vile juu chini nini?
Mimi nikwambie kitu Kibe. Unajua pia hata wao Ihefu wenyewe walitakiwa waende wakazozane sana na mwamuzi. Lakini unaona ni au hata wao hawakujua, walijua na wao ni chuma.
Yaani kwa mfano labda
Unajua ni kama walirizika hivi. Yaani malalamiko yalikuwa ni madogo sana.
Kwa mfano pale kungekuwa kuna teknolojia labda video assistance referee, afu labda Ihefu hawajaenda kuzozana, ungewalaumu.
Sema wakati huu umeshapigwa chuma 4 kaka.
Unasema sasa nikazoze nini? Wacha tu watu uwe.
Na kila ukiangalia unaona da.
Sema Ihefu aliingia kwenye sandalusi au walipigwa sana.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.